Habari zenu jamani. Kwema. Naitwa Lijonjo kutokea Vena Product. Mimi ni mjasiriamali mdogo mdogo kutoka katika kampuni ya Vena. Leo nimeja na bidhaa ambayo bidhaa kabambe na promotion kwa niaba ya watu wote waliokuwa majumbani tunawaletea. Nimewaletea vikombe vya kisasa ambavyo vikombe hivi vinaitwa Shinshama. Vikombe kutokea China, tumevipokea wenyewe kupitia bandari. This is a cup. Cup in the tea, tea in the kimiminika. Unaweza ukaweka chai yako kutoka hapa mpaka Rufiji, mpaka unarudi, haipoi ng'o kupitia vikombe hivi. Vile vile isitoshe nimwaleteni blender pass, yule dada wa Kikongo aka Yondo Sister. Hii ni blender ambayo unaweza ukasagia mpaka mapupu ya mbuzi, unaweza ukasagia utumbo wa ng'ombe na ukasaga baadaye ikaja kuwa juice. Lakini vile vile bila kusahau tuna chupa special kwa ajili ya kuminya. Hii special kwa watoto ambao mlikuwa nao wanaenda shule, ama mtu mzima ukiwa unakimbia jogging, ama unaenda kazini unajua kabisa umechelewa na kuchukua maji kwa kuchemsha ukaweka humu ukaenda ukanywa. Lakini hatukuishia hapo. Tuna jagi ambalo lenye sura ya mke wako kabisa baba. Mke wako anafanana na bata.
Acha masiala bro.
Ndio nakwambia yani, tumetoa vitu kulingana na Watanzania wenye roho ngumu, wenye sura mbaya.
Mimi mke wangu afanye na hiki kitu.
Jagi linafanana kabisa na mke wako. Jagi hili unaweza kuweka maji. Ukiweka maji katika ile jagi, yanaweza kama yakiwa baridi yasipoe. Maji yakiwa baridi hayawezi kupoa hata kidogo. Unaweza ukatoka zako hapa mpaka rangi tatu, ukarudi tena Sinza na maji yakaendelea kuwa baridi vile vile. Lakini hatukuishia hapo ndugu yangu. Tuna chupa ya kisasa kabisa. Chupa hii hapa ni chupa ambayo unaweza ukaweka kitu chochote kile ambacho unahisi kama juice, ukatumia juice katika malengo yako ya baadaye. Unaenda kazini unaletea juice yako, mama unaenda sokoni na juice yako, unaweza kwenda gengeni pale kwa Muha, ukaambia Muha ni genge za 500, huku unafungua juice unakunywa. Muha naye anaweza akakuonea wivu, akakuuliza umepata wapi, unamwambia kwa Lijonjo Vena Product. Lakini bila kusahau tuna vibakuli special, vibakuli ambavyo unaweza kuwekea sukari, Mtibwa Sugar, Kagera Sugar, ikakaa hapa kwa muda wa siku 8. Siku 8 ukaacha wazi na nzi asiingie, mbu asiingie, kwa maana kwamba hivi ni special, vyenyewe pembeni vina AC. Yaani mbu akiingia na anapeperushwa na upepo, nzi akiingia anapeperushwa na upepo. Lakini bila kusahau tuna mwiko mdogo mdogo unaitwa Black Tiger. Yaani ni mwiko ambao unatumika kwa kazi tatu tu. Mwiko huu unaweza ukasongea ugali, mwiko huu unaweza ukapakulia wali, vile vile mwiko huu unaweza ukapakuliwa hata we baba.
Bro, acha masiala basi.
Umechoka mtu anakupakua tu. Soma siala ndo kazi. Umechoka mtu anaweza kukupakua. Yaani kama ukiwa umeshiba unaweza kukupakua na ukakaa sawa. Lakini hatujaishia hapo. Tuna mwiko unaitwa Black Mamba. Siku hizi mama zetu mmejiongeza sana. Baada ya kununua mkaa kipimo buku, mnaenda kununua vumbi 300. Lile vumbi mnalikoroga, mnatengeneza madunguru dunguru, baadaye mnajifanya kuwa mkaa. Sasa kupitia lile vumbi unakorogea na umwiko. Huu mwiko unaitwa Black Mamba. Huu mwiko mbele umeitwa Balance Shobo. Yaani maana yake mama, kama una hela tulia hapo. Unaitwa Balance Shobo. Lakini vile vile tuna chupa ya kisasa kabisa. Chupa ambayo ya kutia maji. Hii chupa tumeipa jina. Tumeipa jina hii chupa la kisasa. Hii chupa inaitwa Shangazi Kaja kwa sababu ni chupa ambayo una uwezo wa kutia maji hata ndoo 4 na zisizimwagike huko kwenye hii chupa. Maji ambayo yakiwa ya moto unaweza kunywa ukiwa uko safarini, unaweza kunywa ukiwa uko mazoezini, vile vile ukafanya kitu chochote. Ni punguzo la bei leo nimekuja mtaani kwenu. Vile vile nina chupa nyingine ya kisasa kabisa. Tumeipa jina hii chupa unavyoiona, tumeipa jina inaitwa Fanya Yako Nami Nifanye Yangu. Kwa sababu ukiwa na hii chupa mtoto wa kiume lazima uitwe Ashura, kwa sababu chupa ina rangi ya pinki, uwezo ukatumia mwanaume. Na kuja kwako mama, hii chupa ni special kwa ajili ya wanawake. Unaweza ukatumia ukiwa mjamzito, umeenda zako pale hospitalini unangoja kuhudumiwa, Uko na chupa yako unakunywa, au unaenda gengeni kwa Muha. Ukifika kwa Muha, naomba nyanya fungu moja, umefungua kidogo hapa, umekunywa, yale madengu madengu yenu, mara ufanye hivi, mara ufanye hivi, yote inawezekana, lakini ukiwa na hii chupa madengu yanaongezeka zaidi. Vile vile tuna mabeseni special kabisa. Haya si ya kufulia. Unaweza ukakaa mtoto wa kike ukaanza kukandia ngano yako. Unaweza ukakandia ngano ya mandazi, ngano ya chapati kupitia beseni hili. Lakini vile vile tuko na beseni lingine la kisasa kabisa. Beseni ambalo unaweza ukalitumia mtoto wa kike kwa ajili ya kufanya mambo mengi sana. Unaweza kununua beseni hili kwa ajili ya mwanao pia vile vile, kwa sababu wazazi wengi wameshindwa kununua ngoma. Unaweza kununulia mwanao na akawa anapiga dufu kama kawaida akiwa yuko nyumbani. Lakini vile vile tuko na product ya kibabe kabisa. Tuna dagaa kutoka kwa Mama Aileen. Mama Aileen na vidimpo vyake hapa mjini, ni mdogo wake na Verosa Kimati, ana dagaa la kisasa kabisa. Hawa ni tofauti na pweza. Ukila hao una uwezo wa kwenda mara 20 kwa siku. Hawa dagaa ni dagaa wa kisasa kabisa. Tumewafuga katika pakti ambayo mtu yoyote akiona anaweza kusema ni wa kisasa. Ni dagaa wanaitwa nipe nikupe, tupeane, raha zije kwetu wote. Hawa hapo samaki.
Au samaki ni shilingi 2000 tu ya Kitanzania, yani 200 zake tatu. Lakini kwa punguzo la bei, mama Irene Kidoti katuletea mpaka mtaani kupitia katika product yetu sisi Vena Product. Au dagaa unauza shilingi 2000 mama, lakini kwa promotion, kwa sababu nimekuja mpaka nyumbani kwako, utanigea 1000 kwa kila pakti moja. Hii ni promotion kutoka Vena Entertainment Production na vile vile kutoka kwa mama Irene Kidoti.
Blaza, naweza nikakusaidia maji ya kunywa? Baby, niletee maji ya kunywa.
Hapana, sitaki maji mama, maana ishaanza kuona ngoma ngumu, unaweza kurudisha dagaa walipokuwa. Rudisha dagaa. Nirudishe dagaa wangu.
Ulisema mwiko shilingi ngapi?
Ah, mwiko nilikuwa sitakutajia bibi. Sasa sijajua hapa. Unataka Black Tiger ama Black Yellow?
Black Mamba.
Ah, okay. Black Mamba ni bei nafuu sana. Huyu hapa Black Mamba ni dudu baya huyu. Eh. Una kazi tatu. Kupikia mchele, kupikia ugali na kupakuliwa ukiwa umeshiba tambi ya mafuta.
Ah, basi chukua.
Ndio.
Sasa blaza,
Bei nafuu tu, shilingi 4000 kwako, lakini kwa promotion kwa sababu nimekuja nyumbani ni shilingi 2000 tu ndugu yangu.
kwa vitu vyote ulivyoongea, sijataka chochote zaidi ya hili dagaa. Hili dagaa umesema shilingi ngapi?
Shilingi 1000. 2000 lakini kwa nimekufuata mpaka kwako, promotion inakupa shilingi 1000.
1000.
Ndio.
Basi sasa sisi hapa unapotuona hapa
Ndio.
hatuna hata 100 mfukoni.
Kama una 100 ndugu yangu, naomba dagaa langu niondoke.
Chukua.
Kaka, kelele zote zile. Eh? Kelele zote zile.
Baby, siku ngapi unapiga?
Baby nini wewe mfana mkeo mmenyoa saa? Baby nini mshamba nini? Mimi napiga kelele zote zile. Kelele zote ulizozipiga hapa hata kununua kitu kimoja mtaki.
Hatuna hela, unaweza kwenda bro.
Yaani muangalie mwanao, yani mtu na mkeo wamefanana sura, tabia mpaka akili.
Baby, watu wengi wanajua anapendaga kuharibu tu. Mbona msenge wakali? Bado ataka kutuonjesha.
Ah, kwa hiyo naonyesha kidogo. Utaolewa kuna guest na jela mbwa.